Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Subhanaka ya Rabbi ya wahidu man laysa lahu thani anta alkabir wa adamatika al'udhma fanas'aluka Allahumma biasma'ika almaknun ya Rabbi ya Rabbi anta ghafaru lkhataya wa dhunubi lmubiqati anta sataru lmasai wa muqilu laatharati wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidi lbashari Abal Qasim ya Rasul Allah laysa lana alhuda illa bihadha nabiyuna amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa ummati Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena katika maudhui yetu au katika vipindi vyetu, lakini tunapenda kuwasisitiza tena na tena kwa wale ambao bado majina yao hawajatuma katika kufanyiwa dua kwa siku 10 hizi za mwisho za Dhulhijja, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe na familia yako munahitaji dua, wewe na mambo yako yanahitaji dua, na kufanyiwa dua wewe hakuna maana kwamba wewe mwenyewe huwezi kujifanyia dua, hapana. Lakini dua ya watu wengi, dua ya watu wengi ina baraka, dua yako ina baraka. Lakini Mtume anasema wamajtamaa qaumun fi baiti min buyutillah, wakikusanyika watu katika nyumba mnamo nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano kama kikao chetu sisi tutakifanyia eneo maalum na ni eneo la nyumba ya Mwenyezi Mungu. Wayatadarasuna kitab Allah, na wakawa wanakidurusu kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani inasomwa hapo, na jina lako linapochukuliwa basi inasoma Qur'ani na unaombewa wewe dua kwa mitihani yako ambayo unayo hata kama uko mbali. Illa nazalata alayhi mustaqina, eneo hilo Mtume anasema patakuja utulivu, wa khashiyatuhumur rahma, zitakuja rehema, wa dhakara Allahu biman inda, na watu hao watakaotajwa hapo, waliokuwepo hapo watakuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu waliowema, na Mungu atawafungulia vitu vyao vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana na wewe unapokuja katika siku 10 hizi za Dhulhijja zilizokuwa bora, zilizotukuka, ambazo Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi, ni siku bora ambayo Mungu atakufungua katika mitihani yako, katika maradhi yako. Njoo kwa njia ya WhatsApp niambie, shekhe, nimeona na mimi je, naweza kuwahi, taratibu ikoje? Tutakupa taratibu za kuingia katika dua hii, na siku ya mwisho tunatarajia kuchinja mbuzi 7 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sadaka yako unayoitoa itakwenda kusaidia kitu cha muhimu kwamba lile jina lako na jina la familia yako kwa uwezo wa Allah Jalla Jalal. Kwa hiyo inshallah hilo ni tangazo ambalo napenda kulizungumza kwa wale ambao watahitaji, nafasi bado zipo na muda bado hujachelewa. La taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ya'firu dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yako yote, mitihani ambayo unayo, maradhi, wachawi, hasadi ambazo umezipata, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuondoshea wala bighairi taabin, na bila ya tabu, na wenyewe ukashangaa kwa nini ukapata neema au kwa nini ukapata fursa ukarudi tena hali yako iliyokuwa ya zamani. Pengine ulikuwa una hali nzuri, ulikuwa sio mgonjwa, ulikuwa una maisha mazuri, ulikuwa huna shida, lakini baada ya kuvipiga ukapata madhara, lakini umerudi katika siku 10 hizi za dua, tukakufanyia dua. Huenda hawa mashehe ambao walokusanyika katika kukufanyia dua, Mungu akajibu kati yao dua, basi na wewe jina lako likatajwa ukaweza kufanikiwa. Leo tunakwenda kuelezea dalili za mtu mwenye maruhani kupitia ndoto. Dalili za mtu mwenye maruhani kupitia ndoto. Dalili za mtu mwenye maruhani kupitia ndoto. Kwanza labda tuelezee nini ruhani ni nani?
Au nani ruhani? Katika majini kuna majini ambao wanaitwa Amir, kuna majini wanaitwa Arwaha, na kuna majini wanaitwa hawa tuseme hawa munkari, hawa mashetani ambao ni wakorofi, ifritum min aljinni, majini katika majini wa maifriti. Sasa ruhani, arruhaniya, arruhani maanake ni roho mbili, ni jini ambaye anafanya ibada, ibada zake mwenyewe anajua anavyozifanya ibada, lakini zile ibada zake kwa sababu ana asili ya kuwa ni mtu mwema, kwa hiyo akaitwa ruhani. Wanamnasabisha watu kwamba ibada zake zimekwenda mpaka hazifikii malaika, lakini wanafanana fanana, yani anajitahidi kufikia kule lakini hajafikia, kwa sababu kuna asili pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuangamiza dunia wale mashetani au wale majini, sababu tunajua majini waliumbwa mwanzo kabla ya binadamu, lakini wakaasi, wadamarra dimaahum, wakamwaga damu katika ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka kuwaangamiza wale majini ambao wanaishi katika, walikuwa wanafanya ibada, adhurriyati saliha, kilikuwa ni kizazi chema, walikuwa wakisafiri na malaika, wayuqaddisunahu wayusallimuna alaiha. Majini hawa maruhani walikuwa wakikaa na Mwenyezi Mungu na malaika wanakaa wanazungumza, sawa, wanatembeleana, wanasalimiana katika njia mbalimbali. Lakini baadaye likatoka kundi afsadu, wakamfisidi Mwenyezi Mungu, wakamwaga damu. Mungu akasema nitawaangamiza. Sasa katika ile gharika ya kuangamizwa, walivyoangamizwa ndiyo akapatikana jini mdogo sana katika maangamizi yale, ambaye jini huyu mdogo Jibril akasema ya Allah, vipi huyu mbona ni mdogo, tunaweza kumwangamiza? Basi tunaomba sisi tumchukue huyu tukae naye. Malaika wakasema hivyo. Basi wakasema basi mchukueni. Akachukuliwa, hikma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu akakaa na malaika akafanya ibada, sawa akaishi na malaika. Kwa hiyo mpaka akaitwa Abasigeda. Hakuna eneo katika ardhi hajasujudu huyu. Huyo Ibilisi huyo alikuwa ni ruhani. Sijui mnanielewa vizuri eh? Huyo Ibilisi alikuwa ni ruhani. Ibilisi alikuwa ni ruhani, alikuwa ni ruhaniya, malaikatu ruhaniya qaddasa Allahu, alikuwa akimpa tasbihi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akatembea na malaika. Kwa hiyo baada ya kutembea na malaika akakaa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Baadaye sasa alivyoombwa Adam, nafsi ikabadilika. Unajua mtu tena nafsi ikabadilika, akaasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamtoa katika rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja duniani, ndo huyo Ibilisi. Lakini mwanzo asili yake ni ruhani. Kwa hiyo ukiangalia ruhani ni jini, lakini aliyekuwa anafanya ibada. Jini huyu hamuingii mtu kupandisha, anampa bishara za aina mbalimbali. Tabashara lahu, anampa bishara za aina mbalimbali. Kwa mfano fil ahlami, katika ndoto vile vile ana bishara. Na mtu mwenye ruhani anakuwa ana namna fulani au ana mambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa ambayo nitayataja. Basi mambo haya ni moja katika dalili kwamba huyu ana ruhani. Na mara nyingi sana ruhani anakuwa katika usingizi ana ndoto zake, ana ijbu zake ambazo hizi anaweza mtu kujua kwamba mimi nina ruhani. Sasa sitataja dalili za wazi leo, nakwenda kwa sababu ni mambo ya ndoto, nitataja zile dalili ambazo za wazi ambazo mtu mwenye ruhani katika ndoto anapoziona ajue ana ruhani. Na ruhani, kwa nini una ruhani? Na ruhani atakusaidia nini? Au ruhani ni jini wa aina gani? Wanachuoni wakasema ruhani ni jini yupo tu, anakaa anafanya ibada zake, anaweza akamuonesha baadhi ya vitu mwanadamu aliyemchagua. Sisi kama Mtume alivyosema kila mwanadamu ana jini, lakini jini wangu mimi ameslimu, ni sawa. Mtume akasema kila mtu anakuwa ana jini, lakini jini wangu mimi ameslimu, sawa. Kila mtu ana jini kweli, lakini majini wetu wanatofautiana. Jini wako atakwenda na wewe ulivyo. Yaani wewe ulivyo mtu wa maasi, jini wako ndio yule yule mpenda maasi atakuwa na wewe. Lakini wewe nyumbani kwako, watoto wako, dhurriyatin hasana, kizazi bora, basi na jini yule mwema ataishi kwenye nyumba yenu, lakini atakuwa na yeye mtu wa ibada, Atawaonesheni baadhi ya vitu vizuri, basi wale ndo maruhania, ni moja katika maruhani ambao wewe inakwenda kuelezea. Dalailun, dalili ya kwanza ya kujua ndani ya ndoto kwamba wewe umepata ruhani na ruhani huyu anahitaji nini, ruhani huyu anatakiwa afanyiwe nini katika mambo ambayo nitakuja kueleza baadaye. Arruyatu sadiqatu dhahira, ni zile ndoto njema ambazo utaweza kuziota na zikawa kweli baada ya asubuhi kutimiza. Arruyatu sadiqatu dhahira, zile ndoto njema ambazo utakazoziota usiku na asubuhi zile ndoto zikawa kweli. Unaweza kuota jambo umepata pesa na asubuhi kweli ukapata pesa. Unaweza kuona usiku umepata gari na kweli ndani ya wiki moja ukapata gari. Unaweza kuona mke wako amepata ujauzito na kweli ndani ya wiki mambo yakawa mazuri akabeba ujauzito. Mara nyingi arruhaniya tanqidu ila ru'yati sadiqa, mara nyingi anakuja na ndoto zilizokuwa njema au ndoto ambazo zina ukweli ndani yake. Lasta biruyati alqadhiba, sio ndoto zilizokuwa mbaya. Wa ru'yatu saliha bushra min Allah, na kama tunavyojua ndoto njema zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye ana ruhani mara nyingi ataota ndoto zilizokuwa njema. Sawa? Arru'yatu alladhi tadaa bi shiddatin wa ya'la bi shahadatin alayha fayajmalu sharri alkhair. Na mara nyingi mtu mwenye kuota, mwenye kuwa na ruhani, arruhaniyati, ndoto hata ikiwa ya shari, arruyatu sharri, hata akiwa na ndoto ya shari, basi matokeo yake ndani ya ndoto ile ataweza kufanikiwa ikaja kheri. Kwa mfano, labda ameota anarushwa na wachawi, ameota anafukuzwa na wachawi, ameota labda yupo kwenye mashimo, ameota labda hali yake amekamatwa. Kwa hiyo katika kukamatwa kule akatokea mtu yule akamsevu katika ile ndoto au akamsaidia ile ndoto. Sawa, sio jini wako wa kichwa, mimi nazungumza ule utawala wa kiruhani, kwamba ndoto ya ruhani. Kwa hiyo akaona katika ndoto ile shari aliyoipata ndani ya ndoto imekuwa moja katika kheri, kwamba amefanikiwa ndani ya ndoto, maadui wamempiga lakini wameshindwa kumpiga. Lakini akaona labda usiku ametolewa nje na wachawi, akapata nguvu za kuisoma Qur'ani. Kwa mfano anasema Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yani kuna vita vimemjia ndani ya ndoto, lakini ametafuta namna ya kujisevu katika nia mbalimbali. Na hii ndio mara nyingi watu wasema, shehe, nimeota usingizini, nimeota watu wamekuja wachawi katika nyumba yangu, lakini nikaona mimi nasoma Qur'ani, nikaona mimi labda nafanya hichi, nimechukua mchanga na urusha, wale watu kweli wakakimbia. Inawezekana ikawa kweli walikuja wachawi katika ndoto ile, walikuja wachawi katika nyumba ile, na wewe ulioyafanya inawezekana ikawa nguvu, lakini mara nyingi sana unaweza kuwa una dalili katika dalili za jini wa kiruhania au jini wa kiruhani. Kwa hiyo hatari inakuwa salama katika ule usingizi wako ambao unakuja. Wa an yara annahu yadhribu an-nudhuri fil masajid, na mara nyingi sana mtu mwenye ruhani anaweza kuwa yadhribu ala dhumuri fil masajid, anapenda sana kuota misikiti, anapenda sana kuota misikiti, anapenda kuota madrasa, anapenda kuota katika maeneo ambayo Mungu anatajwa sana. Mtu mwenye majini wa kiruhani anapenda kuota misikiti, anapenda kuota madrasa, anapenda kuota sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anatajwa sana. Na mara nyingi sana anaweza kuota labda anajenga msikiti, anaweza kuota labda anajenga madrasa, anaweza kuota labda yupo msikitini anaswali, anafanya ibada, anafanya adhkari. Adhururu fil masajid, maisha yake yanakuwa msikitini. Fa innahu yataqarrabu ila Allah, ndoto zake huyu mara nyingi anajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu mwenye ruhani mara nyingi ndoto zake zinakuwa anajikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa minaduri min alfahshai wal munkari wa yafsudu dhaqaratu ala ma yara, na yale mambo machafu, mambo mabaya huwa hayapendi. Yani mtu mwenye ruhani katika uhalisia mambo machafu, mambo mabaya huwa hayapendi, kwa sababu yule jini ambaye amemuingia au yule jini ambaye yupo pale katika ufalme wake mara nyingi anakuwa hayapendi masala yale. Kwa hiyo anakwenda kama ni rafiki yake, lakini sharti asiwe tena Anakuja katika njia nyingine, nitakuja kueleza njia gani ambazo ruhani uweze kujua kwamba huyu sio ruhania, hapa kuna mambo mengine yameingia. Kama nilivyosema, ruhani yeye ni mtu wa maono, anampa maono katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo anaweza kuona yuko msikitini au anajenga madrasa au anasaidia madrasa, kwa sababu ni vitu vya kheri. Na mara nyingi mtu mwenye ruhani mpelelezi anapenda vikao vya kheri, vikao vya dhikrullah, vikao vya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vikao ambavyo vina kheri, anapenda sana. Kwa hiyo jambo lingine kwamba hili ni mtu atakuwa anapenda sana msikitini na kuacha yale madhambi na kufanya mambo mengine na kusoma an yaqra'u alqur'ana fil humami au yarfadhu fa innahu yashtarra bi amri. Na vile vile atakuwa anaipenda sana Qur'ani, kuisoma Qur'ani kwa sababu anajua stadda lahu al-amri, ndio inamwamrisha katika uhai wake wa maisha. Wa kama anna, lakini vile vile mtu huyu ambaye ana dalili za ruhania, arru'yatu bisiddiq, kama nilivyosema kwamba atakuwa ana ndoto hiyo nzuri, lakini anasema shekhe wa fi ru'yati, katika ndoto yake yaraha birru'i wa yufahamu bilaqli, yaraha birru'i wa yufahamu lahu bilaqli, katika mambo yote anayoyaota ndani ya usingizi wake anakuwa anayaelewa na kuyafahamu. Tofauti na mtu wewe ambaye mwenye jini wa kichawi au mwenye subiani au mwenye makata, unapolala usiku ukiota nyoka, ukiota wadudu, mara unaota ndoto hii, mara unaota, yani usingizini unaota ndoto tano na hakuna hata moja ambayo umeifahamu umeielewa. Lakini mtu mwenye ruhani kawaida yake, anasema shekhe, arru'yatu yaraha biruhi, ndoto zote ambazo anazoziota wayufahamuha bilaqli wa mustaqarra birruhi tafaddat dumu fi wasati alqalbi, zinakuwa zinaingia ndani ya moyo, anavihifadhi. Akiamka asubuhi anaeleza ndoto yote aliyoota mtu mwenye ruhani, hakosei. Anajua jana mimi niliota ndoto kadhaa, nimeota nimekwenda sehemu kadhaa, nimeota kadhaa, sababu yule ruhani ana upeo mkubwa sana wa kuona katika njia ambayo anamuonesha katika hali ya usingizi. Wadimai waruhi muallakun binafsi, na mara nyingi sana roho yake muallakun binafsi inakuwa inafungamana na yule mwanadamu ambaye amemchagua katika uhai wa kidunia. Yani wewe ambaye labda una ruhani, basi kuna vitu anakuwa anakuonesha, mfano katika ufalme zake, mfano unaweza ukalala usingizini ukaota upo katika maeneo ambayo unasikia sauti za dua, unasikia vitu vya aina mbalimbali. Anasema muqallahu muallaqu binafsi fa innama al-insani tala'tu ruhahu, kwa sababu unapolala binadamu roho inakuwa kama haipo 50-50 katika njia mbalimbali. Wasarajiu au shamsi faraa nuru llahi, subhanallah subhanallah ya man idha arada shay'in fayara nafsahu shamsi. Na mtu mwenye ruhani anaweza kalala usingizini akaona jua limetoa nuru Allah, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuru kubwa imetoka katika nuru, wa dhiya'un ta'ala ma yara mulku, lakini anaweza akajiona yeye amekuwa mfalme wa wafalme. Yani mtu mwenye jini wa kiruhani anaweza usiku akaota amekuwa mfalme. Sizungumzii ufalme, ufalme wa zamani upo na ufalme wa sasa hivi baadhi ya nchi upo, lakini ufalme manake ni uraisi. Anaweza kawa ni mtu wa ofisini akapata cheo, anaweza kuona usingizini amekuwa labda mtu ambaye ana hadhi, ana nafasi fulani, ndo maana yake almulku ambao unazungumziwa hapa. Fayara dhiyaatan ala ma yara almulk, akaona ni mtu amekuwa mtu mkubwa, sawa eh? Amekuwa sharifu, mtu mkubwa kabisa ambaye anajulikana katika cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kweli katika ibada zake. Na mtu mwenye ruhani muangalie hata kawaida katika ibada zake, muangalie maisha yake, yaangalie utaratibu wa maisha. Si kama anaishi kwa sababu anaishi na kiumbe, anaishi na jini. Jini yule ana nafasi yake na ana utaratibu wake, lakini zile ibada anazoziona ndani ya ndoto, maono anayaona ndani ya ndoto, ndio anamfanya yule aweze kuwa mtu mwema, na yule ruhani huwa anamuongoza tu kumuonesha, kumuotesha katika ule usingizi wake kwa uwezo wa Allah Subhanahu. Kwa hiyo anaweza kuona misla nafsi shamsi, akaona jua idha adhiman, lililokuwa adhiman, jua zuri kabisa, wa nuru Allah, na nuru ya Mwenyezi Mungu, wasihaba alkathirati wankasha anha, na akaona majabali mazuri, akaona miti mizuri, akaona bustani nzuri. Mtu mwenye ruhani ndani ya ndoto anaona bustani nzuri, anaona miti mizuri, anaona vitu vizuri vya aina mbalimbali. Fa idha adat alwahshu Na unakuja upepo alwahash, upepo mbalimbali mzuri kabisa, bistiqadhatiha ila af'aliha ala dhakari ruhi ma arada mulku ruhaniyati wa khairi. Kwa hiyo akaona yeye ni kama mfalme wa kiruhania ambaye amewekwa pale na wale majini watukufu ambao wanafanya ibada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiangalia hata katika Suratul Jinni wao wenyewe wamejizungumza, wamesemaje? Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna. Qur'ani Suratul Jinni inasema hivi, katika sisi majini kuna majini almuslimuna wamesilimu, wa amma alqasituna, ama wale wabaya, faulaika taharrau rashada, hao wametoka katika njia iliyokuwa nzuri. Na hili lipo. Mtume siku moja ametoka na sahaba wake, amepata ujumbe kwamba kuna majini wanataka wakaisikilize Qur'an. Akamchukua sahaba wake wakaenda eneo. Walipofika eneo lile, Mtume akachora diagram maalum, ndo nakupa sasa historia ujue. Akachora diagram maalum, akachora daira, tunaita daira, watu wadhifu wanaita daira. Alipochora daira lile, akakaa na sahaba wake akamwambia, usitoke eneo hili lililochora daira, kwa sababu kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wamenipa ujumbe, wanakuja hapa, wanataka waisikilize Qur'ani, alafu wataamua ama wataikubali ama wataikataa. Kwa hiyo mimi ni Rasulur Rahma, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kwa ajili ya khalqal bashari alalami, kwa viumbe wote, majini na binadamu na viumbe wote nimekuja mimi. Sawa? Kwa hiyo nakwambia usitoke hapa, hawa watu si wa kawaida. Ukitoka tu utakuwa mtihani. Tukae tusubiri ujumbe unakuja. Subhanallah, viumbe sasa hao wanatoka na walipotoka wanapasua huko, wanakuja kwa mtume kuisikiliza Qur'ani. Wakaja majini tofauti, fil bihari wal aqari wal ashjari wal namira, wakaja majini katika sura tofauti, waliokuja nge, waliokuja tena, walikuja kwa mtume, anasema walikuja kwa kishindo. Unajua kishindo, majini wana nguvu, walikuja kwa kishindo pale, mpaka yule sahaba anatetemeka, anabwatulia. Cha muhimu tu usitoke katika hilo daira. Wakaja pale na Qur'ani imetueleza wazi, sawa, katika suratul Jinni, kul uhiya ilayya annahu istama nafaru min jinni faqalu, wale majini wakasikiliza Qur'ani, mtume akaisoma akawafundisha we, faqalu, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Hii Qur'ani ya ajabu kabisa, yahdi ila rushdi, inaongoza katika wema, wala nushrika birabbina ahada, na kuanzia leo hatutamshirikisha tena Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hii Qur'ani ya ajabu kabisa. Tukumbuke hao majini hao nazungumza hivyo ni majini hao wema ambao leo wapo na hao maruhani ambao nawazungumzia, lakini tena Allah akaja akazungumza wazi kabisa, wa iz sarafna ilayka nafarun minal jinni yastami'una alqur'ani falamma hadaru qalu ansitu. Lilipokuja kundi la majini kusikiliza Qur'ani, walipofika pale wakasema nyamazeni kimya. Wako walikuja na sauti zao za ajabu, ansitu, hebu tumsikilizeni huyu Muhammad. Wakisikiliza ile Qur'ani, falamma walau qudhi ila qaumihim, walivurudi wale majini kwenye kaumu zao, kwenye uchawi wao masubiani. Falamma hadaru ila qaumihim, wakasema inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, leo tumeenda kusikiliza Qur'ani ambayo imeteremka baada ya Nabii Musa, musaddiqan lima baina yadayya ila alhaqi wa ila tariqi mustaqim, imesadikisha hii Qur'ani na imeelekea kweli katika njia ya haki. Ya kaumana ajibu da'i Allah, enyi majini jamani, enyi kaumu zetu, hapana, tumjibu Mwenyezi Mungu, ajibu da'i Allah, tuelekee kwa Allah, wa aminu bihi, na tuiamini Mungu atatupa. Kwa ina maana walilinganiana wale majini. Kwa hiyo baada ya kulinganiana wakaacha uasi, wakawa maruhania. Sijui mnanielewa? Wakaacha ule uasi, sasa wakawatafuta wema wenzao katika wanadamu, hawaishi nao, wanaishi nao katika mazingira atakuja kuona. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mtu anapopata cheo katika usingizi, ameona amefanikiwa, adhumat, amekuwa mtu mkubwa, basi ni moja katika dalili ya kwamba huyu amepata al-asli, amepata asili, kwamba amepata ndoto ya kiruhani. Lakini nyingine, innal hasana ruhani, tunakwenda huko, tunamzungumza ruhani leo.
Innal hasana ruhani ashrafun min alhassi liajsani, hakika ruhani aliyekuwa bora, ruhani aliyekuwa bora ni bora zaidi kuliko yule mtu aliyekuwa hayafati yale ambayo Mwenyezi Mungu anayafata. Na maana ruhani mara nyingi wanakuwa bora, lakini ule ubora wa ruhani basi haimaanishi kwamba eti ruhani anafanya ibada, wewe hufanyi ibada, unategemea ati mimi nina maruhani wananiongoza, lakini mimi nalewa, ndio na maana yangu. Mimi nakunywa pombe, ruhani wangu sio atanisimamia kwenye mambo yangu hivi na hivi na hivi. Anasema innal hasana ruhani, yule ruhani sharafatan, yeye anakuwa na usharifu wake, anakuwa ana ubora wake ambao wewe amekuonesha, amekuchagua, lakini aljismani, mwili wako wewe, au lianna ruhi dallat ala ma huwa kain walismani, lakini mwili wako na yeye unakuwa tofauti. Wewe fanya ulevi wako, fanya uzinifu wako, ukipigwa na ruhani umepigwa kweli. Kwa hiyo ndio maana mtu anapoona ndani ya usingizi amepata ukubwa wa elimu na akijiangalia mwenyewe anafanya maasi, ndio maana hafanikiwi, kwa sababu ruhani hapendi uovu. Kwa maana hiyo, na maana wewe kama utakuwa unafanya vile vitu vya aina mbalimbali, unaamka asubuhi, unaota ndoto nzuri, lakini ukiamka asubuhi wewe jambo la kwanza unakwenda baa, unalewa, sawa eh? Unaoteshwa usingizini ufanye ibada, unakwenda kutafuta wanawake. Kwa hiyo ina maana hapa anasema laisa birruhi hadhihi almakani fadhalta khatafta awili ala taif almu'abbirina ala alkufri. Hapa wewe umeingia katika kufru ambayo huwezi kuingia katika hali ya kawaida. Sasa yule ruhani anaweza akakuacha katika njia mbalimbali. Wangapi mpaka leo walikuwa wakiota ndoto nzuri wanaoteshwa, lakini baada ya matatizo basi hawapati tena ibra katika usingizi, hawaoneshi tena baadhi ya vitu kwa sababu ya madhambi yao, kwa sababu ya matatizo. Wengine huwa wanafungwa, maana hawa maruhania, mtu anaweza akaona katika maisha yako unapata ndoto nzuri, una mambo mazuri, una ruhani na nini, akakupiga uchawi, akamfunga yule, akakutia mitihani, akafanya matatizo, ukawa huwezi kupata katika hali mbalimbali. Lakini ndoto nyingine ya kujua kwamba wewe una maruhani, tunataka ndoto mbili tumalizie. Ndoto nyingine nasema yaqudhu rai ala alimin au nasihun. Mara nyingi sana kuna elimu ambazo unaweza kuletewa ndani ya ndoto, lakini elimu zile zikawa kwa mtu mwingine hawezi kuwa nazo. Unaweza kuwa wewe unafanya mtihani labda wa form 4, lakini ukawa wewe ni bora zaidi, yani unakwenda haraka, unaelewa kwa haraka, sawa? Unaelewa kwa haraka yani. Au unaweza kuwa hata usomi, lakini wewe upo si msomi, lakini unajua hisabu, yani ikawa ni tunasema ni genius. Yani ukawa ni mtu ambaye labda una kipawa au una kipaji kikubwa, na kipaji kile huwa unakiota usingizini, unaoneshwa usingizini, yani una kipaji kikubwa. Na kipaji hicho hata katika ndoa unaweza kuwa umeolewa na mume, lakini mume akawa yuko chini, lakini wewe una mambo unayaota makubwa ambayo baadaye yani mpaka mume anakushangaa, mke wangu kweli umeniambia jana kazini nitapata mali fresh, na kweli nimepata. Yani una kitu, wanasema wenyewe vijana, ana kitu huyo atafika mbali. Bila sema una kitu katika mke, aidha kwa mke umemuoa lakini akawa ana mambo haya ya kiruhani, yani ana kitu, au mume na kitu, au mwanao umemzaa lakini akawa ni genius, anaelewa, yani ilmun yasaha bihi ruhani, elimu ile inazidishwa, yani anapewa, kuna vitu anajaziwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu ruhani anakuwa ni kama mtu amemchagua. Kwa hiyo ni moja katika masala ya kielimu vile vile utakuwa ni bingwa. Kwa mfano, anaweza kuwa mtu mwenye ruhani akachukua msaafu hivi, hajasoma, lakini akawa kama anaona anasoma zile aya, anasoma mwenyewe, yani hajasoma lakini anasoma. Au usingizini amelala akaona anasoma sura za Qur'ani, anasoma dua ambazo yeye mwenyewe hazijui, hajasoma, lakini usingizini anaona anasoma. Kwa hiyo ni moja katika dalili kwamba wewe una ruhani. Lakini dalili ya mwisho kabisa, tasdiqun arru'ya mi khafifin wa yara shay'an minha lidha'afu ta'wili, ni kule kwake kuweza kujipinda au kuyafanya mambo ya kheri, tasdiqul khair, kuyafanya mambo ya kheri hata kama hana uwezo, lakini akisikia jambo lolote la kheri kafika. Kwenye maziko ya mtu jirani kashafika, si kwenye msiba kashafika, si kwenye dua si fulani kashafika, si kwenye adhkari kashafika. Yani tasdiqul khair, yani yeye moyo wake unasadikisha kwamba afanye kheri tu, si kama asifanye kazi. Anafanya kazi, anaenda kazini, anarudi, lakini vikao vyote vya kheri basi huwezi kumkosa, lazima umkose, umkute hapo. Sasa je, unapokuwa na dalili hizi za ruhani katika ndoto, ni ruhani wa aina gani Ufanye nini ili kufanikiwa, ili kuwa katika mtu, sababu ruhani na mafanikio makubwa, ili ufanikiwe upate nini? Ndio maana tukasema kwamba lazima tuweze kupata jina lako kwa ajili ya dua za siku 10 ya Dhulhijja. Tutakwambia utaratibu wa kutoa sadaka yako. Siku 10 ndio zinamaliza hizi, bado kama siku 3. Tukufanyie dua, huenda katika dua ile ukapata ibra, na tukachinja kwa ajili ya Allah siku ya mwisho mbuzi 7 na sadaka unayoitoa. Lakini baadaye unakuja WhatsApp, tunazungumza, tunajadiliana, tunakueleza kama una matatizo ya ruhani katika ndoto au dalili hizi unazo, basi wewe ni saibu sharaf almulki, wewe una kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, una kitu na Mungu amekupa kitu, na hawa majini wanakufuata wewe, una kitu. Kwa hiyo lazima uweze hicho kitu ukipate. Pengine unaota ndoto zote, lakini una gari, una maisha, una watoto, maisha yako duni, umesafiri, una lolote. Kumbe hujui kwamba hawa maruhani wana namna yake na kuna vitu vyake ambavyo biidhnillahi jalla waala sitakuwa na muda kukueleza hapa. Lakini ruhani wako namna 3 mpaka 4 mpaka 5. Kuna arruhaniyatu safalia, arruhaniyatu alhadim, arruhaniyatu rilatu sama, arruhaniyatu alhawa, arruhaniyatu arabtu walistayqidhu alamama. Hawa ni ruhani watano ambao katika maruhani hawa ujue una ruhani wa aina gani na umemuota wa aina gani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, Tanzania. Una shida kutuona katika dua, tunafanya dua za aina mbalimbali, tunatafsiri ndoto, tuna mambo mengi sana. Njoo zako mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie kushusha Vikindu Magogo matatu. Lakini vile vile tunapatikana Tandika Mwembe Yanga. Pana gari watokea Kawe, Tegeta, wapi, shuka Mwembe Yanga. Ukifika Mwembe Yanga piga namba yetu hiyo ambayo inapatikana hapo, inapita chini kwa uwezo wa Allah. Lakini tunasisitiza zaidi kwamba tuingie katika dua yetu biidhnillahi jalla waala, na Mwenyezi Mungu atatukubalia dua zetu katika siku 10 hizi za Dhulhijja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.